Halo, naongea na mwalimu wa Kajisahau Primary School. Oh, wewe ndio mwalimu mkuu? Oh, good, good, good. Sasa mwalimu, nakupigia tu na huzuni kwa moyo kuhusu mtoto wa jirani yangu. Mtoto anaitwa Kevin. Oh, niliona message ilikuja amepata marks 32. Sasa hii 32 tukashindwa ni ya subject moja ama ni subject zote? Subject zote. Mwalimu, nikuulize. Huu mtoto kwa nini basi mlikuwa mnamtenga? Hamjai mtenga? Ama walimu wakifunza walikuwa wanamfukuza kwa darasa? Hajawahi fukuzwa kabisa? Hey. But hey, mwalimu mkuu, mimi nashuku, unajua kuna walimu wengine wanavutanga sigara. Ni kama basi walimu wengi walikuwa wanamtuma sigara, sasa ana miss classes. Hakuna mwalimu anatumia hata sigara kwa hiyo shule. Ai, na sasa mbona yeye apate marks 32? Ngoja nikuulize. Hey, hata mimi unajua hata sina la kusema. Ama na usiambie mtu, ama kuna mtu anaweza kuwa amemfanyia kitu kama hii ya kupuliza hii ndio asione kitu kwa darasa. Oh, hakuwa anaonanga kitu hata. Oh, so hata hii marks hawajamwekelea. Oh. Anyway. Karibu nicheke lakini anyway, kama basi hakuwa anaonanga kitu, hey, itabidi tumweke tu kwa maombi. Unajua hata hii KDF haiwezi marks hii 32 hata form 4 sasa unajua hata sijui, wacha nitaongea na baba yake. Tuone vile tunaweza msaidia. But nilikuwa nimeona amemnunulia pikipiki aanze kuendesha watu, lakini sasa kama alianguka mtihani tu bado sinaona tu tena ataangusha watu. Wa. Hey. Sasa yeye ndiye amekuwa mwisho kabisa. Woi, sijui hata mfanye fanyani hivi. Penye jina yake inaishia hapo, simkate hiyo list ndio watu wakikuja kuangalia wasione jina yake, at least mfiche. Aya, fanya hivyo. Okay, sawa. Okay, kwa heri. Aya, bye.